Basi nataka kuzungumza jambo hili la kumtumikia Mungu kwa roho, kwa moyo wako wote bila unafiki, kujitolea kwa ukweli. Na nataka kukupa mfano wa Hezekia mfalme wa Yuda. Hezekia mfalme wa Yuda alimtumikia Bwana kwa moyo wake wote wakati alipewa utawala. Alipewa kazi hii, alitawazwa kuwa mfalme akiwa na umri wa miaka 25 na alitumika kama mfalme miaka 29 kuanzia mwaka wa 724 hadi 695 BC. Maisha yake yameandikwa ukitaka Wafalme wa Pili 29 ufike 32 na kitabu cha Isaya 36 hadi 39 na Wafalme wa Pili 18 mstari kuanzia mstari wa kwanza, na nitaanza kusoma, nisome mistari 8 nikiweza. Inasema hivi: Ikawa katika mwaka wa tatu wa Hosea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala huko Yerusalemu. Jina la mamake alikuwa anaitwa Abiya binti ya Zakaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Mfalme wa aliyekuwa baba yake Daudi ndio alifanya. Kwanza aliondoa madhabahu yaliyokuwa hekaluni, akayabomoa, akatoa akabomoa, akatoa. Kuna miungu ilikuwa ikiabudiwa pale, Mungu alikuwa akiitwa Ashera. Alimukatakata, akabomoa, akakatakata nguzo vya nini na akakatakata na kutupa. Na alipoanza kazi ile, aliendelea kufanya kazi ilikuwa nzuri sana, kwa maana yeye ni mfano mwema kwa kuwa alikuwa akienda vile Mungu angependa afanye na maisha yake kulingana vile nimekuambia. Alikuwa na umri huo nilikwambia, na alitawala miaka hiyo 29, na nikwambia mamaye alikuwa akiitwa Abiya. Sasa mbindi wa Zekaria akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyefanya Daudi baba yake. Mstari wa 4, alipoondoa mahali pa juu, akasibomoa nguzo, akasikatakata hiyo Ashera, akaivunjavunja vipande vipande, na ile nyoka ya shaba iliyofanywa na Musa. Maana hata siku zile Waisraeli walikuwa wakifukiza uvumba hawajajitakasa kutosha, wala watu hawajakusanyika huko Yerusalemu. Miaka mingi ilipita, walikuwa hawajui au hawafuati utaratibu wa Musa. Lakini Hezekia mtumishi wa Mungu mfalme alitawazwa kuwa mfalme, akarudisha namna yote ya kuabudu kwa Waisraeli na Wayuda, kwa kuwa yeye ni mfalme wa Yuda, lakini hata Waisraeli wote. Mpendwa, wewe wakati unamtumikia Mungu, unamtumikia kwa kusukumwa au ni moyo wako wote? Kwa maana yeye alitumikia Mungu pasipo na unafiki hata wala kusukumwa, lakini kwa moyo mkamilifu ili amtumikie Bwana. Na alifuata vile baba yake Daudi au vile mfalme Daudi alikuwa akifanya. Mpendwa, kumbukumbu za mambo unaoyatenda zimewekwa kwa Mungu, na Mungu akifungua mlango, nikiendelea kuzungumzia kitabu hiki, mambo ya mfalme Hezekia, utayasikia ujue kuna kumbukumbu imewekwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya mwingine. Mpendwa, sitazungumzia mengi siku ya leo, ni mwanzo tu nimezungumzia. Hii ni part 1. Na nataka nimalize. Kuna maneno matatu huwa nikiuliza. Jambo la kwanza, wewe unaniona na unanisikiliza, ushamwamini Yesu Kristo ukaokolewa na damu yake na ukapewa uzima wa milele? Kama ulifanya hivyo, ulifanya vizuri, lakini kama bado, amini sasa, nikiomba uwe mwokovu pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na baada ya kuamini ukaanguka kwenye dhambi na hujatubu. Wakati ni sasa, ungama dhambi zako, nikiomba uwe umesamehewa. Kwa maana Mungu anatuambia yeye ndiye afutaye makosa yetu na hata yakumbuka tena. Na vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo itakuwa dhambi zetu mbali na sisi. Swali la tatu na la mwisho, ili tuweze kuenenda vile mtumishi wa Mungu alienda, nilikwambia Hezekia alienda vile Mungu alipenda, na hata mtumishi wake Enoko alipenda vizuri mpaka akatamani kuwa naye, na Musa hivyo hivyo. Hivi ndivyo ilivyo. Basi swali la mwisho nikimaliza, je, wewe Mungu wakati alikuita Yesu alikupea kipawa gani cha kutumikia nacho? Kwa maana haitangi mtu bure, na vipawa hupeanwa na Roho Mtakatifu kulingana na mapenzi yake. Ulipewa gani? Hebu nikushauri au nikuchanue kama watu wa siku hizi. Wanasema wanachanua watu. Na mimi nataka nikuchanue. Kama hujajua kipawa chako, nakusihi na kushauri uende mbele ya Mungu, upige magoti, uungame dhambi zako, utubu na umuulize, je, Bwana, wakati uliniita ulinipea kipawa gani nikutumikie nacho? Ili uweze kufanya kazi ya Mungu bila kudhania, kwa mpangilio ufanye, sio kwa mazoea vile wewe unaona wengine wakifanya, lakini ufanye, Mungu akubarikie kwa hayo. Mpendwa, sitaki ufanye kwa kama najua wewe ukienda unatoa sadaka kanisani, unatoa fungu la kumi na unamtumikia Bwana. Lakini hata hivyo nikushauri au nikuchanue sana. Wale watumishi wa Mungu wanakuhubiria neno la kweli, wale walioitwa kulingana na mapenzi yake, sio kile mchungaji, wale walioitwa kulingana na mapenzi yake, midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Kwa maana nasema hivyo kwa kuwa kuna wao wachungaji wale wanatumika kwa ajili ya kutafuta pesa, wale hawana mwito, Watu wa kujiingiza. Sisemi hawa, nasema wale walioitwa na Mungu na wanamtumikia Bwana. Hawa midomo yao ni kufikisha, ni posta ya kufikisha mbinguni. Mpendwa, najua ikiwa unamtumikia Mungu kuna njia tofauti tofauti za kumtumikia, lakini nataka nikwambie watumishi hao naona wanafanya kazi. Jiingize, ushikane na wale wengine uweze kutenda kazi, kwa maana yule mchungaji yako kanisani kwako hanakutegemea wewe. Yule aliitwa kulingana na mapenzi yake na chakula chake ni kutoka kwako, kwa maana Biblia inatuamuru. Ukisoma kitabu cha Luka 10 na mstari wa 7, ukisoma kitabu cha Luka 10 na mstari wake wa 7 inasema hivi: basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kunywa, maana mtendakazi anastahili kupewa ujira wake. Msihamahame mtoke nyumba hii kwenda nyumba hii. Kwa hivyo mtumishi anayekutumikia, mtumishi anayekutumikia anakuhubiria, ni akae akule vyakula kutoka kwako na wenzako mnaofanya na wao. Waraka wa Timotheo wa kwanza 5 mstari wake 18 yasema hivi: kwa maana yaani hapa ukisoma mstari huu wote sitaweza kusoma, sioni vizuri. Anasema usifunge ng'ombe mdomo wakati inatengeneza mahindi. Kwa maana wakati huo inatumia nguvu, inastahili kula hata ikifanya hiyo kazi. Na pia hivyo mtumishi wa Mungu anaofanya kazi hanastahili chakula chake, hanastahili mshahara wake kutoka kwako wewe. Mpendwa, leo hii ni utangulizi niliokuwa nikizungumzia kwa kitabu hiki au kwa mfalme huyu Hosea. Lakini Mungu akifungua mlango nitaendelea na kuzungumzia part 2 na niendelee mbele, Mungu akifungua mlango. Basi mpaka hapo maswali haya nataka kukuuliza wewe, unaniona na unanisikiza. Ishamwamini Yesu akakupa uzima wa milele? Kama ulifanya hivyo sawa, lakini kama bado hamini sasa, nikiomba uwe umemwamini. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujapata nafasi ya kutubu. Wakati ni sasa. Nikiomba uwe usamehewa, ungama dhambi zako. Swali la tatu, je, wewe unaniona na unanisikiliza? Wakati Yesu ulimwamini na ukampokea, ulipewa kipawa gani cha kumtumikia au cha kumfanyia kazi? Mimi ni mhubiri, ndio unaniona hapa. Chako ni kipi? Wewe naweza kuwa ni mhubiri kama mimi, lakini nataka nikuchanue au nikushauri. Kama hujajua, hebu enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize kipawa chako ni gani, ili umfanyie kazi bila kutapatapa. Unajua, najua unapoenda kanisani unatoa sadaka, wamtumikia Mungu.
Unatoa fungu la kumi wamtumikia Mungu, hata kusaidia maskini wamtumikia Mungu. Lakini na kuongeza jambo hili kwa kuwa maandiko ndio inavyosema, watumishi wale wanakuhubiria neno la Mungu ukasikia. Kama nimekwambia mara nyingi, Wakorintho wa pili, wa kwanza 9 na mstari wake 14. Bwana aliamuru mhubiri atakula Injili, kwa kuwa hiyo ndio anafanya. Mtendakazi anastahili mshahara wake. Yule mchungaji anakuhubiria, pea huyo mdomo wake ni posta ya kufikisha mbinguni. Mpendwa, nipike hapa siku ya leo, hata kesho ni siku. Mungu akifungua mlango tutaongea na wewe. Tuombe. Mungu Baba yetu uishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ili ninene maneno machache ya kukutumikia bila woga na kujitolea na moyo wote bila unafiki. Asante. Roho Mtakatifu aupeleke ujumbe kwa wale wanaostahili na kwa ajili ya wale wameamini na kuomba uwapokee, na wale wametubu wasamehe, na wale walioniomba niwaombee. Mimi sijui shida zao, wasifahamu mwenyewe. Kama ni kupungukiwa, unatuambia dhahabu na fedha ni zako, wapatie. Na hitaji lolote lile ambao limewapungukia, hata kama ni magonjwa, kwa kuwa unatuambia umetawala juu ya dhahabu na fedha ni vyako, na unatawala juu ya vyote na vitu vilivyo mbinguni na vilivyo duniani. Kutana na mahitaji yao. Sauti yangu ya nyamaza. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.